Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
E bwana, imekuwa ni kawaida ya kutaniana kwa mashabiki wa timu hizi kubwa mbili hapa nchini Tanzania, na wazungumzia Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba Simba waliweza kuondolewa mapema hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika na Wydad Casablanca, lakini Yanga nao wao walifanikiwa kuingia hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika. Sasa jana walikuwa wanacheza na moja kati ya timu kubwa sana kutoka huko Uarabuni, US Alger, Waarabu hawa ambao ni noma sana. Sasa utani bwana haujaisha kwa sababu tumeona wengine wakiwadhihaki baadhi ya makocha wa Simba, lakini wengine wakitamba kwamba hatoki mtu kwa Mkapa. Jana kulikuwa kuna mchezo wa Yanga dhidi ya Waarabu hao, na matokeo ni kwamba wengi mnayafahamu, haina haja sana ya kuyataja, ni kwamba tu Yanga aliweza kupoteza kwa bao 2-1 akiwa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama kawaida ya utani, msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally amekuja na utani wake na posti zake zimeenda sawa kabisa. Yaani akiachia hii anakuja na hii na nyingine bwana, ni noma sana. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, mimi naitwa Ali Mshana, ukiniita Liswale pia utakuwa hujakosea. Posti yake baada ya mchezo kumalizika, alianza kuposti akiwa amevaa suti yake nyeusi na pozi lake fulani hivi, alafu akaachia ujumbe tu mfupi asema kiko wapi? Hii posti ina masaa 19, lakini nyuma ya hapo posti yake ambayo ina masaa 22 alisema tupo. Lakini baadaye posti yake ambayo ina masaa 18 hadi hivi sasa anasema kipi kimekuuma zaidi mwanauto? Kunyeshewa mvua, kumwagiwa maji ya washawasha, kuruka ukuta, kufungwa. Ni maswali ambayo ameuliza hayo kwamba ni kipi ambacho kimekuuma, yaani kunyeshewa na mvua, kumwagiwa maji ya washawasha, kuruka ukuta, kufungwa, ni kipi ambacho kimekuuma? Lakini pia baadaye posti ambayo ina masaa kama 17 hivi akaachia video ambayo inaonyesha mashehe fulani hivi wa Kiarabu wamevaa kanzu zao, afu anacheza nyimbo fulani hivi, akasema Waarabu wamesharudi hotelini kwao, wanajiandaa kupata dina. Huyo aliyevaa viatu vyeusi ndo aliyefunga goli la ushindi. Lakini baadaye posti yake ambayo ina masaa 16 hadi hivi sasa akasema, akaposti picha ya mchezaji ambaye ndiye aliyefunga goli lile la pili nadhani, baada ya Yanga tu kurudisha. Akasema yani mkilala tu anawajia ndotoni, ni bora mkeshe tu kuepusha ndoto mbaya. Baadaye tena akaposti leo, naizungumzia sasa leo hii ambayo posti yake ina masaa 5, anasema tumeamka salama, tumeota jua, sasa tunaenda kupata chai kisha tuanze safari ya kurudi home. Ahmed Ally huyo. Lakini pia posti yake ambayo ina masaa 3 akasema uto wakiwasikia Jemedari Said, Jof Lea na mzee wa Jambia wanaanza kuchambua, wanabadili station haraka na kuanza kusikiliza hiyo kwaya fulani ambayo aliposti humo. Haya bwana, ni utani tu wa Ahmed Ally kuelekea kutokana na kile ambacho kimejiri kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapo jana. Hii ni Talent TV, langu jina ni Swale, ukiniita Ali Mshana pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote vya hapa Talent TV. Sina la ziada na kukumbusha pia, kama bado hujasubscribe fanya hivyo, lengo kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.